Habari za asubuhi. Hamjambo? Hamjambo watu wa Mungu. Hiki ni kipindi cha mafundisho makuu, na asubuhi hii tunasonga mbele na fundisho hili la imani ya msingi namba 13, waliosalia na utume wao. Jana tuliona jinsi neno waliosalia linavyotumika katika Biblia, Agano la Kale na Agano Jipya. Ni wale ambao hawajaguswa pamoja na dhoruba na zahama, dhiki kwa sababu ya imani, walibaki wakiwa waaminifu wakati wa Nuhu, wakati wa Lutu, wakati wa Eliya, wakati wa Isaya, wakati wa mitume na wakati wa zama za giza, ndio na tukafikia wakati wa mwisho. Tulipokuwa tunasoma ile Ufunuo 12 mstari wa 17. Tuliona sifa bainishi za waliosalia, waliosamehewa. Tulisoma Yeremia 50 mstari wa 20, wanaitwa watakatifu. Tulisoma Isaya 4 mstari wa 3 na wa 4. Na hao utatafuta uovu kwao utapata. Hao waliosalia ni watakatifu waliotubu na kuungama dhambi zao, wamesamehewa, na hivyo maisha yao na dhambi hawawezi kuwa na maisha na mahusiano ya dhambi. Leo tunahitaji tusonge mbele, na nitajitahidi kuendelea kwenda polepole kabisa, ili uelewa wetu twende nao sawa sawa. Na leo tutaenda tufikie pale tulikokuwa tunasoma historia ya waliosalia kabla hatujaingia kwenye utume wao. Utume wao ni mbele kidogo. Bado tunashughulikia waliosalia ni nani hawa, na hususan leo ni katika kipindi cha wakati wa mwisho. Kwa hivyo fungua Biblia yako halafu tuweze kusoma katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 12 na mstari wa 17. Hebu soma hapo. Unajua mimi najua kusoma, usifikiri.
Neno la Mungu nasema, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Ndio.
Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari.
Asante. Ili uweze kujua ni nini kinazungumzwa hapo, joka anaenda afanye vita na uzao wa mwanamke waliosalia. Sasa swali linabaki, wamesalia kutoka wapi? Ili tufahamu hawa wanaotajwa waliosalia na wanaopigana vita na joka na ni uzao wa mwanamke, lazima tusome. Hebu angalia Biblia yako ya Ufunuo sura ya 12, tusome ule mstari wa 13 mpaka 16, ili tuweze kujua hawa wanatokea muda gani na ni nini kilikuwepo hapo. Hebu soma 13 hadi 16, Ufunuo 12.
Nasema, na lile joka lilipoona kuwa limetupwa katika nchi, lilimfuatia mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume.
Nasema, na lile joka lilipoona ya kuwa limetupwa katika nchi, lilimfuatia mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake.
Ngoja kidogo. Lile joka lilipoona hivyo lilifanya nini?
Liruka.
Ngoja, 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 ngoja. Hebu soma tena mstari wa 13.
Nasema, na lile joka lilipoona ya kuwa limetupwa katika nchi, lilimfuatia mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, mbali na nyoka huyo. Nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake, akaumeza mto ule alioutoa yule joka katika kinywa chake.
Asante. Kuna jambo ambalo linatupatia ufahamu mahali pa kuanzia katika hizo aya. Na pale ambako kuna sehemu tunapaswa kufahamu pa kuanzia ni ule mstari wa 14. Hapa kulikuwa kuna vita na joka huyu anatafuta amwangamize mwanamke, lakini hakufaulu kwa sababu mwanamke alikimbilia wapi kanisa? Alikimbilia wapi? Na huko nyikani nani alikuwa ameandaa mazingira kwa ajili yake? Alikuwa ni Mungu mwenyewe, na wamtunze, wamlishe. Kwa muda gani akiwa kule? Leo mstari wa 14. Muda gani? Hebu soma tena mstari wa 14 ili watu wafahamu hapa. Hebu soma mstari wa 14.
Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati,
Ya tai ndio nyikani wakati na nyakati na nusu ya wakati,
mbali na nyoka huyo.
Sasa angalia mfanano wa hiyo lugha, alafu rudi juu kidogo katika ule mstari wa 6. Hapa pia ni mwanamke yule yule unayemwona Ufunuo 1, palikuwa na ishara mwanamke aliyevikwa jua, alafu amesimama juu ya mwezi na juu ya kichwa chake ana taji ya nyota 12. Alikuwa ni mjamzito, ana utungu akiumwa katika kuzaa. Na wakati ana hali hiyo akatokea ishara ya joka kubwa jekundu, alafu ilikuwa na mkia wa kokota theluthi ya nyota za mbinguni. Sasa yule joka akawa tayari ili akizaa mtoto aweze kumla. Alafu Biblia inaeleza ya kwamba yule mtoto alizaliwa, na yule mtoto ndiye atakayechunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Yule mtoto akanyakuliwa hata juu mbinguni. Sasa baada ya maelezo hayo, angalia mstari wa 6, Ufunuo sura ile ya 12. Soma hapo.
Nasema, yule mwanamke akakimbilia nyikani.
Hapo mwanamke akakimbilia wapi? Nyikani. Na ule mstari wa 14 pia mwanamke alikimbilia wapi?
Nyikani.
Nyikani. Soma msomaji.
Ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu,
Kule mstari wa 14 pia Mungu ndiye ametengeneza mahali hapo,
ili wamlishe huko muda wa siku 1260.
Huku wametumia 1260. Kwenye mstari wa 14 wametumia wakati, halafu nyakati Halafu
Wakati na na nusu ya wakati.
Mbona msemi watu wa Mungu? Mimi ninahangaika sana na watu wasiosema. Ninahangaika mno. Si mnafurahia kunihangaisha? Sijui. Huku kwenye Ufunuo 14, 12 mstari wa 14, ninaamini imefungwa Biblia. Ndio maana ninataja fungu halafu nataka muweze kuona. Mwanamke huyo huyo huku analishwa kwa wakati, halafu nyakati, halafu nusu wakati, mbali na joka. Kwenye Ufunuo 12 mstari wa 6 hatumii lugha ya wakati, wa nyakati na nusu wakati. Anatumia siku ngapi? 1260. Mbali na joka huyo. Mwanamke ndio huyu huyu anayetajwa mstari wa 6 na ndiye anayetajwa mstari wa 14. Vipindi vinatofautia lugha, lakini anayetafuta ni joka huyo huyo, anayeshambuliwa ni mwanamke huyo huyo, anaenda nyikani anatunzwa ni mwanamke huyo huyo, na kipindi cha kutunzwa hapa ni siku 1260, mstari wa 6 na mstari wa 14 ni wakati, nyakati na nusu wakati. Kwa hivyo ni baada ya hayo ndipo unaona joka sasa ameshindwa kumwangamiza mwanamke kwa kipindi cha wakati, nyakati na nusu nini wakati, au ni sawa na siku 1200 na ngapi na 60. Alipoona ameshindwa kumwangamiza, ndipo sasa mstari wa 17 unasema joka akamkasirikia nani? Mwanamke, akaenda afanye vita na wazao wake mwanamke huyo walio salia. Ina maana baada ya ile vita ya wakati, nyakati na nusu wakati, ama siku 1200 na ngapi na 60. Sasa anasema kuna waliosalia ndani ya kipindi hicho. Sasa hao waliosalia sasa ndio sasa anafanya vita nao, na wana sifa mbili hawa wazao mwanamke, wanazishika amri za Mungu na wana nini? Wana ushuhuda wa Yesu. Sasa akaenda asimame katika mchanga wa bahari. Kwa hivyo joka anakuja kufanya vita na wazao mwanamke kwa mujibu wa Ufunuo sura ya 12 mstari wa 6 mstari wa 14, ni baada ya kipindi cha siku 1260 ama wakati, nyakati na nusu nini. Kwa hiyo hii ni vita baada ya kipindi hicho. Tuko sawa kidogo? Kwa hiyo hii waliosalia hawa ni baada ya kipindi hicho cha wakati, ndipo unamuona joka sasa anaenda fanye vita na waliosalia baada ya vurugu zile za siku 1260, baada ya vurugu hizo za wakati, nyakati na nusu wakati. Sasa baada ya kujua ni baada ya kipindi hicho, lazima tuanze kujiuliza hicho kipindi ni kipi, ili tujue hawa waliosalia hawa wanaoshika amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu ni ndani ya wakati upi. Ndio hasa tunaenda pale. Sasa hii lugha ya wakati, nyakati na nusu wakati kwa mara ya kwanza imetajwa katika kitabu cha Danieli. Kwa hiyo rudi, fungua Biblia yako kitabu cha Danieli. Kwenye kitabu hiki cha Danieli kwa mara ya kwanza hiyo lugha imetajwa katika Danieli sura ya 7. Kwa hiyo fungua Danieli sura ya 7 halafu usome mstari wa 25. Soma.
Neno la Mungu anasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Maneno kinyume chake aliye juu,
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
atadhoofisha watakatifu wake Mungu,
naye ataazimu kubadili majira na sheria,
taazimu kubadili majira na sheria,
nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Lakini hukumu itawekwa.
Umeingia mstari wa ngapi?
Wa 26.
Nilisema jana roho ya msomaji
Pendane na mhubiri.
Ehe.
Amina.
Nakumbuka hata mimi nimesema mstari wa 25. Kwa hivyo hapa, naye atanena kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, naye atatua mikononi mwake kwa wakati, nyakati mbili, nusu wakati. Kwa mara ya kwanza aina hiyo ya wakati, nyakati, nusu wakati imetajwa kwenye Danieli sura ya 7 mstari wa 25. Sasa nikupatie muktadha kidogo wa hiyo aya. Danieli aliona hiyo njozi, na ni njozi ya pili katika kitabu cha Danieli. Ziko njozi nne. Moja ni ile njozi ama ndoto ya Danieli sura ya pili ambayo Mungu aliitoa kwa Nebukadreza na tafsiri yake akaitoa Danieli. Na Mungu alimwambia Danieli, akamwambia Nebukadreza kwamba Mungu amekujulisha yatakayokuwa wakati wa mwisho, katika siku za mwisho. Hivyo ndivyo anavyomueleza. Kwa hiyo ile njozi haikuwa tu wakati wa Nebukadreza, lakini ilihusu siku za mwisho. Na akamwambia ile mstari wa 44 na mstari wa 45, ndoto hii ni hakika na tafsiri yake ni thabiti. Kwa hivyo hii ilikuwa ni ndoto ambayo Mungu alimpatia Nebukadreza na tafsiri yake akamwonyesha Danieli. Njozi ya pili ndio hii Danieli sura ya 7. Hapa ni Danieli aliona ndoto, aliona njozi hii, akaona wanyama wakubwa wanne wakitoka katika bahari kubwa. Upepo ulipokuwa unavuma, anakuja mmoja mfano wa simba, ana mabawa mawili. Ulipobadilisha upepo, akaja mwingine mfano wa dubu, ameinuka upande mmoja, upande mmoja ameinama, na ana mbavu tatu katika kinywa chake. Ukavuma tena, akainuka chui, mfano wa chui, ana mabawa manne na ana vichwa vinne. Kisha ulipovuma tena, akaibuka mnyama mwingine. Huyu alishindwa hata mfanishe na mnyama gani. Akasema tu mnyama wa kutisha, ana vichwa 7, ana pembe 10, halafu ana meno ya chuma, kucha za shaba. Yaani yeye akila anavunja vunja vunja vipande vipande. Huyu mnyama akashika usikivu wa Daniel, alimshangaa sana. Wakati anamshangaa vile, ndo akaona pembe. Hebu soma ule mstari wa 8, Daniel sura ya 7. Wakati anashangaa huyu mnyama na zile pembe zake, akaona kituko kinafanyika. Soma mstari wa 8.
Nasema, nikaziangalia sana pembe zake, na tazama pembe nyingine ikazuka kati yao.
Hiyo pembe nyingine hiyo
nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele nyingine ikazuka, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
Wakati hii pembe inaota, ilisababisha pembe ngapi zing'olewe?
Tatu.
Tatu. Kwa hiyo zikabaki ngapi pale? Aha.
7.
Zilibaki ngapi? Kweli kabisa. Mmejikunja na hesabu hapo. Hebu ngoja kidogo, zilikuwepo pembe ngapi mwanzoni? Ngapi? Lakini baadaye akaona pembe nyingine ina maana hiyo nyingine ni ndani ya zile 10 ama ni nje ya zile 10? Nje ya zile 10. Sasa wakati yenyewe inazuka, wakati inaota, zikang'olewa ngapi? Tatu. Kwa hiyo zimebaki ngapi juu ya yule mnyama? Safi sasa. Kana nasema mwalimu wenu wa hesabu alitokea kule kwetu hawa. Kwa hiyo zimebaki 8. Na ile pembe ilikuwa ina nini msomaji?
Nasema
Ile pembe ilikuwa ina nini ile?
ikang'olewa kabisa, na katika pembe hiyo kulikuwa na macho kama macho ya mwanadamu
Ilikuwa na macho kama ya kwako na ya kwangu.
na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
Alafu hiyo pembe ina mdomo. Yaani hii pembe ni ajabu sana. Kwa hiyo wakati yenyewe inaota, tatu zikafanya nini? Zikang'olewa. Lugha ya kung'oa sio ya kukata. Kung'oa manake unahamisha mpaka na mizizi. Yaani unafuta ushahidi wa kuwepo kwa mmea. Na ni mpaka leo kwenye ramani ya dunia hakuna mataifa hayo. Sasa nisikize vizuri, nikurudishe kwenye historia. Wakati hii pembe na huyu mnyama alikuwa na pembe 10 kwenye upande wa vichwa. Ngoja niwaache kwanza vichwa. Ninashughulikia kwanza pembe, maana nashughulikia hii pembe. Hizo pembe 10 ni tawala tofauti tofauti 10 zilizoinuka baada ya kuvunjika kwa Rumi, na hususan tawala hizo ni zilizoshika kasi sana katika bara Ulaya. Tawala hizo ni Ujerumani, Uingereza, Uhispania, Ureno, Uswisi. Zimefika ngapi? 5. Ufaransa ya ngapi hiyo? Ya 6. Alafu ya 7, haujui ya 7? Hebu nisomee ulizoandika. Ujerumani, Uingereza, Hivi hamkuandika kumbe? Ndio ile kusema tuko pamoja. Unajua haya mambo tunajifunza haya, kesho utalazimika kumfundisha mtu fulani. Usichukulie poa, unajua. Alafu sisi tukatafutana kwa simu. Pastor, ile kitu ulisemaje wakati ule? Unajua ndio mzao unaofanyika. Nuru imekuja, alafu watu sasa wanaiangalia tu. Kesho utakapokutana na mtu wa Mungu mara fulani, atakuuliza hivi vitu vya pembe vikoje? Unaanza kusema unajua mimi unabii siuelewagi. Na makambi ndio haya hapa, na kipindi ndicho hiki hapa. Wewe unaona kama mvua inanyesha kwenye mawe. Wenzako wanalima wanaotesha. Alafu tuje tusumbuane, pastor, hivi ile ilikuwa zile pembe ni mataifa yale. Tafadhali, saa hiyo na mimi na ratiba zangu. Tusiharibiane majukumu. Pambana tu na hali yako. Wewe ndio maana ninazungumza afu baadaye nakuuliza nijue umeandika. Nimetaja 1, 2, Uingereza 3, Hispania 4, Ureno 5, Uswisi 6, Faransa 7, Italia. Yamefika mangapi hayo? 7. 8 na 9 na 10 ndio yaling'olewa wakati mfumo huu unainuka. Haya yaliyong'olewa, 1, andika Wavandali. Wavandali, Vandals, V A N D A L I. Wavandali hawa waling'olewa mwaka 493 baada ya Yesu. Wa pili kung'olewa ni Waheruli. Ngoja ngoja, badilisha kidogo. Switch, fanya cross multiplication. Heruli ndio mwaka 493. Heruli. Vandali mwaka 534. Halafu wa mwisho kung'olewa ni Ostrogoth ama wa Ostrogoth ambao waling'olewa mwaka wa 538 baada ya Yesu. Yote hiyo ni BK, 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 yani baada ya Kristo. Kwa hiyo Heruli mwaka gani waling'olewa? Nataka kujiridhisha kama tumeenda sawa sawa. Heruli waling'olewa mwaka gani? 495. 93. Aha. Wavandali mwaka gani? 534.
Wa Ostrogoth mwaka gani? 538. Sasa nisikilize vizuri nikuambia, nimekuambia kwamba napita kwenye historia pamoja nawe. Hiki ni kipindi ambacho kiongozi wa Rumi ya kale alikuwa anaitwa Justinian ama Justinian. Alikuwa na jemedari wake alikuwa anaitwa Belisarius. Huyu ndiye aliyesukuma mfumo wa kidini wa Vatican. Nisikilize vizuri, wakati huo kuwa na mamlaka juu ya serikali na mambo ya kidini. Kwa hiyo mataifa mengi yaliungana pamoja, na haya mataifa matatu yalikuwa kinzani ya vuguvugu hilo. Kwa hivyo ndicho kilichofanyika, walishambulia, na katika kushambulia kwao ndipo moja baada ya nyingine ziling'olewa kabisa. Mpaka leo kwenye ramani duniani hapa hakuna mataifa hayo. Haya majina unayosoma leo, Ufaransa, unasoma Uingereza, unasoma Italy, ni majina ya hivi karibuni, lakini majina hayakuwa hivyo, yalikuwa kama hayo unayosoma Vandals, Heruli, Ostrogoth. Hata ukisema Ufaransa, ukienda kwenye historia zamani ilikuwa inaitwa Ufaransa, ilikuwa inaitwa Franks. Ukienda Uingereza ilikuwa inaitwa Anglo-Saxon. Ukienda Italy Lombards. Yalikuwa na majina yao. Jerumani ilikuwa inaitwa Aleman. Kwa hiyo ndio maana ukisoma kwenye historia ile ya zamani ina majina yake tofauti. Sasa ilikuwa ni Heruli, Vandals na Ostrogoth. Kwa hiyo ilipoondolewa mwaka 538 ndipo mamlaka ya kidini yaliposimamia serikali. Ndio maana unaambiwa yaling'olewa kabisa, yalitoka. Kwa hivyo tunafuata hivi kwa sababu gani? Kwa sababu Danieli 7:25 inasema nao wakatiwa mikononi mwake kwa wakati mbili, nyakati tatu, nusu wakati. Kwa hiyo wakati, nyakati mbili na nusu nini? Nusu wakati. Wakati hiyo ni neno la Kiaramu, ni Aramaiki. Danieli ametumia lugha mbili katika kuandika. Ametumia Kiebrania pamoja na Kikalidayo ama Aramaiki. Sasa hilo neno linaitwa Idan. Hilo unaosikia wakati, nyakati mbili, nusu wakati, ni neno la Kiaramaiki ambalo ni lugha dada na Kiebrania. Kwa hiyo unasema ni nini? Unajua hizo zote ni Semitic language. Sisi ni kundi kubwa ni Bantu. Kuna Bantu, kuna Nilotics, kuna Hamitics, kuna Semitics. Sasa zile ni kundi kubwa ya lugha ya Semitics kutokana na ile neno Shem. Alikuwa ni kijana wa Nuhu. Sasa ukiona hizo lugha zinatofautiana kidogo sana, Kikalidayo na Kiebrania, kwa sababu Kiebrania ni kwa sababu ya jina la Ibrahimu, maana na yeye ametoka kule kule Mesopotamia, Uru wa Kalidayo. Sasa Uru wa Kalidayo kulikuwa kuna miji kadhaa mitano. Ibrahimu yeye aliitwa kutoka mojawapo ya mji katika maeneo yale ya Mesopotamia inaitwa Ur. Sasa ndio maana unaona kuna karibu wenyeji wa pale miji ile unaona kuna lugha zinakaribiana karibiana. Kwa hiyo inaitwa Idan. Idan maana yake ni mwaka. Kwa hiyo wakati ni nini? Mwaka. Nyakati mbili ni nini? Miaka miwili. Nusu wakati ni nini? Nusu mwaka. Mwaka mmoja una miezi mingapi? 12. Kwa hiyo wakati miezi mingapi? 12. Si mseme watu wa Mungu. Nyakati mbili miezi mingapi? 24. Nusu wakati miezi mingapi? Haya tujumulishe. 12 ongeza 24 ni ngapi? Ni hapo unapofika kwenye hesabu ndipo watu wanaponiombea. Maana tutavuka tu, unabii nao unajuaga hesabu. Tunalazimika tu. Hebu fungua tu akili yako, usifikiri uwezo, unaweza. 12 ongeza 24 36, ongeza 6 42. Kwa hiyo ni miezi mingapi hiyo? 42. Twende kwenye Ufunuo, nenda Ufunuo sura ile ya 13, alafu uone utendaji wa yule mnyama na joka, mstari ule wa 5. Ufunuo 13 mstari wa 5. Utaona hiyo lugha inatajwa tofauti Na tunayoipata hapa. Hebu soma.
13 mstari wa 5 anasema, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru.
Inasema Unaona kule kwenye Danieli 7:25 atanena kinyume chake aliye wapi? Na ile Danieli 7 mstari wa 8 wa 9 ana kinywa kilichonena makufuru. Tuko sawa? Kama uko sawa sema a, mimi niko tayari kurudia. Sihitaji kabisa, ninaenda nao tu hivyo, wamekaa hapa kama sanamu za kuchonga. Yaani nataka kabisa, nataka kuhakikisha unaelewa. Usione haya kusema bado, rudia. Nitarudia. Umenisikia? Usinyamaze. Nimekurudisha kwenye Danieli 7:8 na 9. Ile pembe ilikuwa ina macho kama ya nani? Halafu ina kinywa kilichonena makufuru. Tuko sawa? Na tukaenda mstari wa 25, naye atanena kinyume chake aliye. Ina maana ikizungumza inazungumza kinyume cha Mungu. Tuko sawa? Sasa angalia Ufunuo 13 mstari wa 5. Soma tena msomaji.
Nasema, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu Ya makufuru.
ya nini? Ndio.
Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42.
Akapewa kufanya kazi yake miezi 40 na mingapi?
Miwili.
Sasa miezi 42, simeona ile lugha ya wakati. Nyakati mbili na nusu nini? Kwa hiyo kwenye Ufunuo 13 anazungumzia, tulipomalizia ile Ufunuo 12 mstari wa 17, akasimama yule joka juu ya mchanga wa bahari. Unapoingia sura ya 13 mstari wa kwanza, kisha nikaona mnyama akitoka baharini. Na anatoka baharini sasa anaenda nchi kavu. Na pale nchi kavu nani anamsubiria? Nani anamsubiria nchi kavu pale? Kwani mstari wa 17 Ufunuo 12 ilisema nani? Joka amesimama wapi? Angalia muunganiko huu. Joka akaenda akafanya vita, akakasirika, akaenda afanye vita na wazao wake walio wazishika amri 10 za Mungu. Amri za Mungu na kuwa na ushuhuda. Naye akasimama kwenye mchanga wa. Sasa kama ni kwenye mchanga wa bahari, ina maana ni hapo anasubiri rafiki yake mmoja anakuja. Na rafiki yake anayekuja ndio mstari wa kwanza Ufunuo 13. Kisha nikaona mnyama akitoka wapi? Baharini. Na huyo anatoka baharini ni mfano wa nini? Tuko 13 Ufunuo. Yaani hiyo Biblia kaa nayo jirani, ni jirani yako wa karibu.
Nasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari.
Ana nini huyo?
Mwenye pembe 10.
Unaona ana pembe ngapi na yeye?
10.
Na kule kwenye yule mnyama Ufunuo sura ya 7 alikuwa na pembe ngapi?
10.
Angalia mfanano, soma msomaji.
Mwenye pembe 10 na vichwa 7.
Ana vichwa 7. Yule wa Danieli 7 na ana vichwa vingapi? Angalia maunganiko hayo. Halafu
na juu ya pembe zake ana viremba 10.
Ana viremba 10.
Na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Kufuru. Umeangalia kwenye Ufunuo Danieli 7 ananena manini? Makufuru.
Na yule mnyama niliyemwona Alikuwa mfano wa chui.
alikuwa mfano wa nini? Umeona mfano wa chui wa Danieli 7?
Na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu.
Dubu, Danieli sura ya 7.
Na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Simba, Danieli sura ya 7.
Yule joka akampa nguvu zake na kiti cha enzi na uwezo mwingi.
Nani alimpa kiti?
Joka.
Sasa ndio maana alikuwa anamsubiri pale kando ya bahari pale. Mnaangalia hiyo kitu. Joka anapokwenda kupambana vita, yeye akaenda akasimama juu ya mchanga wa bahari. Pale kwenye mchanga wa bahari hakai ili kupoteza muda, anasubiri mshirika wake namba 1. Sema mshirika wake namba 1. Ni yupi huyo? Sio tu mnyama. Ni mnyama anayetoka wapi? Ana vichwa vingapi? Ana pembe ngapi? Ana vilemba vingapi? Ana majina ya? Yeye ni mfano wa? Yeye ni mfano wa chui. Ana miguu kama ya dubu, ana kinywa kama cha Joka akamwambia, nilikuwa nakusubiri, njoo bwana, umekuja.
simba.
Karibu sana. Hiki ndio kiti changu cha enzi, nakupa, njoo ukae hapa. 1, 2, nakupatia na uwezo.
Mwingi. Tatu, akampa na nini? Msomaji, wakikaa kimya hawa, wewe tunasonga mbele. Maana unaweza kujua amepatwa na nini. Wanaweza kuwa amepatwa na jua au amepatwa na mwezi. Joka akampa vitu vifuatavyo. Moja, alimpa nini?
Nguvu zake,
Nguvu zake. Mbili, akampa nini?
kiti cha enzi
Kiti cha enzi. Tatu, akampa nini?
na uwezo mwingi.
Uwezo mwingi. Kile kiti ni cha joka, ule uwezo ni wa joka, zile nguvu ni za nini? Na lakini akamwambia pia, so soma, kengele ameshatupigia hapo, niendelee mbele, watanipiga mawe wewe, nataka wanifukuze. Hebu soma tumalize mpaka watano tu hapo, tuishie hapo. Soma.
Sema, nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona.
Ndio likapona dunia,
Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule,
wakamshangaa wakasema wao, ha?
wakamsujudu yule joka, kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake.
Wakamsujudu nani? Angalia vizuri, wao wakisujudu, Biblia inasema sio mnyama anayesujudiwa, anasujudiwa nani?
Yule joka,
Joka. Kwa hiyo yule mnyama ameweka tu hapo kama picha, ili watu wakiona wanaona mnyama, ila ibada inaenda kwa joka.
joka.
Halafu msomaji,
Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu?
wakisemaje? Ni nani? Halafu
Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
sasa angalia mstari wa 5,
Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu na ya makufuru.
neno makuu ya kutukana Mungu. Aha.
Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42.
Alipewa uwezo wa kufanya kazi miezi. Kwa hiyo miezi 42 imekubaliana kabisa na Danieli sura ya 7 mstari wa 25, wakati nyakati mbili na nusu nini?
42. Wakati.
Kumbuka tunahangaika kufahamu huyu joka anayetajwa kwenye Ufunuo 12 mstari wa 17, ambako tunaona waliosalia baada ya kipindi hicho. Ndio tunakifuatilia kipindi hicho ili tujue ni kipindi kipi, ili tufahamu huo waliosalia ni wa kipindi gani. Kwa sababu ya muda wetu mchana bado tukiwa wazima, nitaanzia hapo ili nisogee mbele mpaka leo jioni tutaelewa ni kipindi gani inafikia pale, na tukishafika pale sasa ndipo Bwana atatujalia kuweza kuelewa. Mungu atubariki. Tusimame kwa ajili ya sala. Mungu wetu, tunakushukuru kwa neno hili tunapoendelea kujifunza neema yako ifundishayo na kutufanya kuwa wataua, ikae pamoja nasi. Tujalie kujua, maana ni mapenzi yako asomaye na afahamu. Tubariki na vipindi vinavyokuja katika jina la Yesu Kristo, amina.